Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya mazoezi.
Kwamba leo haikuwa mechi.
Leo ilikuwa ni mazoezi kwa ajili ya kwenda klabu bingwa.
Goli 4 mlizoshinda hii leo zinawapa taswira gani kuelekea tarehe 7?
Mechi na Vipers tutaanzia tulipoishia. Tutaanzia tulipoishia. Niwaombe tu wana Simba Tanzania nzima waje tuujaze uwanja tena, Simba na Raja Casablanca, sisi ndio tunaingia robo finali.
Kwa aina ya wachezaji ambao wengi walikuwa benchi na wengine majeruhi wamerejea, wamecheza kama kina Peter Banda. Unadhani mchezo huo utakuwa na mabadiliko gani siku hiyo?
Nadhani Vipers hawakumuona Peter Banda, hawakumuona Papa Osman Sako. Kwa hiyo wajiandae, waje kwa tahadhari na waje kwa kujitathmini, kwa sababu tuna shida kweli na robo finali. Tuna shida sana na robo finali, tuna hamu nayo.
Kwa namna unavyotazama, mtawini kweli hizi pointi 6 mtazikusanya?
Nakwambiaje, tuna hamu kweli na robo finali, na mnyama anaingia robo finali, anaingia robo finali, uhakika huo.
Wachezaji wenu wanakula vizuri, lakini
Ndio timu ya kwanza Tanzania kwa kula bora, wanakula chakula kizuri, wanalala hoteli nzuri, wanaishi maisha bora Tanzania nzima.
hawali ugali
Ugali ni moja ya sehemu ya chakula, inategemeana na programu ya mtu anayefanya mambo ya lishe kwenye klabu.
sukari. Imesikika kwamba upande wa pili kwamba mtoto alikuwa anakula ugali na sukari huko.
Ndio maana mtoto ameamua kutafuta sehemu ya kwenda nzuri, hawezi kuishi. Ndio maana mamake mzazi amelalamika. Hebu tuwaheshimu wachezaji wetu, tuwalinde wachezaji wa Simba. Kila mchezaji wa Simba unayemwona anaishi maisha bora, ndio maana ukuta wanapiga piga kelele.
Nadhani Simba mnamhitaji Faisal.
Hilo mimi sijui. Tusubiri Simba Day ndio inatambulisha wachezaji.
Mnaweza mkafanya surprise
Tusubiri Simba Day ndio inatambulisha. Kuna watu watazimia Simba Day.
kwa unavyokitazama kiwango chake, lakini anastahili kuwepo Simba.
Ye mwenyewe anatamani kucheza Simba. Ye mwenyewe anatamani kucheza Simba. Tunamkaribisha aje.
Neno lako kama shabiki wa klabu ya Simba kuelekea tarehe 7.
Ya niwaombe mashabiki wa Simba hasa walioko mikoani waanze kujichanga, waje kwa ajili kama vibe wanavyolisikia. Ili vibe ndio tulitoka nalo Kampala na basi yetu ndio hiyo tulikwenda nayo Kampala. Kwa hiyo waje tarehe hiyo 7, waje waangalie mnyama anaendaje robo finali. Hatumwachi mtu salama, hatumwachi mtu salama.
Pamoja sana.
Asante sana.